Habari mtanguvu, karibu ITV katika uchambuzi wa magazeti leo Agosti 23, 2016. Jina langu naitwa Ali Super. Na magazeti yaliyotufikia leo ni pamoja na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, katika ukurasa wa mbele leo limeandika nyuma ya pazia Lipumba na CUF, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwisho wa vilaza elimu ya juu rasmi, ni habari hiyo ambayo inaendelea pia katika ukurasa wa tatu. Bosi NIDA atinga mahakama kuu, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari inasema IGP ambana kamanda Temeke upotevu ndoo za kesi, madaktari Muhimbili waonywa udalali wa MRI. Na pia kuna habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa tatu inayosema bilioni 6 za ponza halmashauri zote, ripoti watumishi Kagera ya muumiza kichwa Kairuki. Na tukimalizia na habari nyingine ya michezo inasema Mavugo asema hakuna beki wa kunizuia. Ni habari hii ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia katika ukurasa wa 8, habari inasema mwisho wa vilaza elimu ya juu rasmi. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema sifa za kujiunga na vyuo vikuu na kidato cha tano zimepandishwa ili kuinua kiwango cha elimu ya juu ili mwanafunzi aweze kwenda kidato cha tano. Sasa, alisema Profesa Ndalichako, ni lazima awe na alama C na kuendelea kwenye masomo mawili kati ya matatu yatakayokwenda kusomea. Kwa vyuo vikuu, alisema Waziri Ndalichako, mwanafunzi anayetaka kusoma shahada ya kwanza akitokea kwenye stashahada atatakiwa kuwa na GPA ya kuanzia 3.5, huku yule anayetoka kidato cha sita akiwa na alama 4 kuanzia D2. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni takriban miezi 7 tangu Profesa Ndalichako atangaza kufuta mfumo wa kutunuku madaraja kwa wahitimu wa kidato cha 4 kutoka ule wastani za alama za GPA kwenye jumla za alama division. Akizungumza katika mahojiano maalum na gazeti hili jijini Dar es Salaam jana, Profesa Ndalichako alisema sifa hizo mpya zitahusisha pia wahitimu wanaomaliza stashahada ambao wanataka kujiunga na stashahada ya kwanza. Alisema maboresho hayo yaliyofanyika hayatakuwa ya mwisho na kwamba kila mara serikali itakapoona kuna umuhimu wa kupandisha vigezo hivyo kutokana na matakwa ya nchi kwa wakati huo, suala hilo litafanyika. Habari nyingine inasema nyuma ya pazia Lipumba na CUF. Chama cha Wananchi CUF kimeanika chanzo cha kuibuka kwa vurugu katika mkutano mkuu maalum, huku kikisisitiza kuwa mchakato wa kujaza nafasi za mwenyekiti na makamu wake zilizo wazi uko pale pale. Aidha, chama hicho kimesema kimeshamaliza suala la kujiuzuru kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kutokana na wajumbe wengi kuridhia kung'atuka kwake katika nafasi ya uongozi. CUF juzi ilifanya mkutano mkuu maalum wa taifa jijini Dar es Salaam, lakini ukavunjika baada ya kutokea vurugu. Taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano wa CUF Salim Bimani ilieleza kuwa baraza kuu la uongozi la taifa la chama hicho limejiridhisha kuwa akidi ya mkutano huo ilitimia. Mkutano huo ulikuwa na ajenda ya kufanya uchaguzi na kujaza nafasi wazi na kujadili kujiuzuru kwa Profesa Lipumba. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu inasema bosi NIDA atinga mahakama kuu. Mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake watano wamewasilisha maombi ya dhamana mahakama kuu Tanzania Dar es Salaam dhidi ya kesi inayowakabili ya kuhujumu uchumi, ikiwemo kusababishia mamlaka hiyo hasara zaidi ya shilingi milioni 901. Maombi hayo yamewasilishwa baada ya upande wa jamhuri waliposomewa mashtaka katika mahakama ya Kisutu kudai kwamba dhamana iko wazi, lakini washtakiwa wanapaswa kuomba mahakama kuu. Jopo la mawakili wa utetezi likiongozwa na Michael Ngalo, Seni Malimu, Godwin Nyaisa, Godian Njaala au Daxi Kahenda, Aguza na Sylvester Kakobeume wamewasilisha maombi hayo chini ya kifungu cha 148 kidogo cha 3 cha sheria ya makosa ya jinai CPA kwamba mahakama ijielekeze kutoa dhamana kupitia kifungu hicho. Maombi hayo yaliwasilishwa chini ya hati ya kiapo yanayosubiri kupangiwa jaji wa kuyasikiliza. Habari nyingine inasema bilioni 6 za ponza halmashauri zote. Bodi ya mikopo ya serikali za mitaa imesitisha kutoa mikopo kwa halmashauri zote nchini kwa mwezi mmoja ili kuandaa utaratibu mpya kutokana na taasisi hizo kudaiwa jumla ya shilingi bilioni 6. Hayo yalibainishwa jana mjini Dodoma na mkurugenzi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI.
TAMISEMI kitengo cha ukaguzi na ufuatiliaji fedha katika mikoa na halmashauri Dennis Bandija kwa kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAAC. Kamati hiyo ilikuwa ikioja halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga kwa hesabu za mwaka wa fedha 2014/2015. Bandija alisema walilazimika kusitisha utoaji wa mikopo kwenye halmashauri zote nchini ili kuandaa mfumo sahihi wa utoaji na urejeshaji wa mikopo hiyo. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa 5 inasema madaktari Muhimbili waonya udalali wa MRI. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amepiga marufuku watumishi wa hospitali ya Taifa Muhimbili MNH kupeleka wagonjwa wanaohitaji huduma ya MRI kutibiwa nje ya hospitali hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, Waziri Mwalimu alisema amebaini njama ambazo zimekuwa zikifanywa na baadhi ya watumishi wa MNH wasio waaminifu kuwapeleka wagonjwa wanaohitaji huduma ya MRI katika hospitali binafsi kwa madai kwamba mashine zilizopo hazifanyi kazi. Alisema hivi sasa MNH ina mashine zote zikiwemo za MRI na CT scan zinazofanya kazi saa zote, tofauti na imeelezwa na baadhi ya watumishi hao. Na zote hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Mwananchi nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema serikali ukuta Chadema wabadili upepo wa siasa. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema CUF Profesa Lipumba sasa ni vuta ni kuvute. Habari nyingine inasema wa marufuku kuwatoza wajawazito PF3 sasa kutolewa hospitali. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Mwanamke anaendesha maisha yake kwa kazi ya udereva bodaboda ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 25. Na katika ukurasa wa 5 kuna habari nyingine ambayo inasema Profesa Kitila ataka wapinzani wapambane kiakili. Lakini pia kuna habari inasema ajifungua watoto wanne aomba msaada. Na katika habari za michezo kuna habari ambayo inasema Yanga gonjwa ya Ivati P Mazembe. Habari nyingine inasema ITCL kuajiri wafanyakazi 28. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa ndani, habari inasema CUF Profesa Lipumba sasa ni vuta ni kuvute. Wakati chama cha wananchi CUF kikimtuhumu mwenyekiti wake wa zamani Profesa Ibrahim Lipumba na wafuasi wake kuchochea vurugu katika mkutano mkuu maalum uliofanyika juzi, mwanasiasa huyo amesema mkutano huo umekiuka misingi ya demokrasia. Juzi CUF ilifanya mkutano huo ili kupokea taarifa ya kujiuzulu kwa Profesa Lipumba na kufanya uchaguzi wa kujaza nafasi yake na nyingine za uongozi zilizo wazi. Hata hivyo, baada ya kupiga kura kukubali barua ya kujiuzuru ya kiongozi huyu aliyoiandika Agosti mwaka jana, ambako wajumbe 476 waliridhia huku 14 wakipinga. Mkutano huo ulivunjika kabla ya kuingia katika hatua ya uchaguzi wa viongozi wapya baada ya kundi la vijana wanaoaminika kuwa ni wafuasi wa Profesa Lipumba kuvamia ukumbini wakishinikiza arudishwe kwenye nafasi yake. Profesa Lipumba alijiuzuru wadhifa wake kwa madai kwamba alikerwa na hatua ya Ukawa kushindwa kusimamia makubaliano ya msingi wa kuundwa kwake kabla ya kuandika barua nyingine Juni mwaka huu ya kutengua uamuzi wake. Jana Profesa Lipumba alikaririwa na gazeti la The Citizen akisema dhamira yake ya kurudi kwenye uongozi ipo pale pale na kwamba anataka kukiimarisha chama hicho na kwamba kilichofanyika juzi ni kinyume cha misingi ya demokrasia. Habari nyingine katika ukurasa 3 inasema marufuku kuwatoza wajawazito PF3 sasa kutolewa hospitali. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa maagizo matatu kwa wasimamizi wa sekta ya afya, huku akiitaka hospitali ya Taifa Muhimbili na waganga wakuu wa mikoa kusitisha mara moja utozaji wa fedha kwa huduma. Agizo hilo limekuja siku 47 tangu Mwananchi liliporipoti habari ya Stella Nke mwenye umri wa miaka 38, mjamzito aliyefikishwa Muhimbili kwa rufaa akitokea hospitali ya Mnazi Mmoja na kujifungua kwa operation ya watoto watatu. Mama huyu alizuiliwa wodini hadi atakapolipa deni la shilingi 540,595. Akizungumza na waandishi wa habari jana kuhusu mapitio ya sera ya afya ya mwaka 2007, Ummy alisema ni marufuku Kuwatoza fedha wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na wazee wasiojiweza. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema Mafuru asema ITCL TTCL ziko hoi. Msajili wa hazina Lawrence Mafuru amesema mashirika ya umma zaidi ya 6 ambayo yanafanya biashara yapo taabani na yanaomba mshahara wa watumishi wake hazina kila mwezi. Mafuru aliyesema hayo jana wakati akizungumza katika kikao cha kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC iliyokuwa ikioji benki ya Posta Tanzania TPB. Kuna mashirika ya umma yana hali mbaya yanayopanga foleni hazina kuomba mishahara ya watumishi wao wakati ni mashirika yanayofanya biashara, alisema. Aliyetaja mashirika hayo kuwa ni mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA, kampuni la reli Tanzania TRL, shirika la ndege Tanzania ATCL, kampuni ya simu Tanzania TTCL, benki ya wanawake Tanzania TWB na benki ya Twiga. Mashirika mengi yanashindwa kujiendesha kama ATCL, wana ndege zinafanya kazi na wana watumishi lakini wanashindwa kujiendesha, alisema Mafuru. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema upepo wa siasa wabadilika nchini, marufuku ya mikutano kwa viongozi wa kisiasa ambao hawakushinda kwenye uchaguzi mkuu mwaka jana, operesheni Ukuta na mazoezi ya polisi katika mikoa yote vimebadili upepo wa kisiasa nchini. Mazungumzo ya wanasiasa, wachambuzi wa siasa na hata dola vinaonekana kujikita zaidi katika operesheni hiyo ya Chadema ambayo imepangwa kufanyika Septemba mosi. Operesheni Ukuta ambayo ilitangazwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe imezuiwa nchini kote, huku Rais John Magufuli akikaririwa akisema kuwa hayupo tayari. Wakuu mbalimbali wa mikoa wametoa kauli za kuzuia operesheni hiyo kwenye maeneo. Vikosi vya polisi vikionekana kufanya mazoezi katika miji mbalimbali nchini kujiandaa kukabiliana na operesheni hiyo ambayo Chadema wamesema inalenga kupambana na kile walichokiita ukandamizaji wa demokrasia. Licha ya makatazo hayo, Chadema wameendelea kujipanga kuitekeleza na tayari viongozi wa chama hicho wamejigawa katika kanda mbalimbali nchini kutoa elimu ya maandamano hayo. Wakati maandalizi hayo yakiendelea kwa kila upande kutoa hoja zake za kuhalalisha msimamo wao, jana polisi kanda maalum Dar es Salaam ilidai imekamata fulana zaidi ya 100 zenye maneno ya uchochezi ikiwemo tujipange, tukatae udikteta, uchwara, zikiwa na alama ya Chadema. Pia polisi mkoani Morogoro nao wamemkamata mfanyabiashara wa nguo Eliasi Samueli maarufu kama Lema mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Kihonda kwa tuhuma za kupatikana na fulana seti 9 zenye maandishi yanayosemeka Ukuta Septemba mosi. Habari nyingine katika ukurasa wa 5 inasema profesa ataka wapinzani wapambane kiakili. Profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Kitila Mkumbo amesema bado wapinzani wana nafasi ya kutumia akili zaidi kukabiliana na serikali badala ya kutumia nguvu. Kwa mujibu wa Profesa Kitila ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo, lazima wapinzani wawekeze katika mapambano ya kiakili kabla ya kuanzisha mapambano ya kimwili, kwani kutumia nguvu kutasababisha madhara makubwa kwa jamii, jambo ambalo ni hatari kwa mustakabali wa nchi. Alitoa ushauri huo mwishoni mwa wiki iliyopita katika mahojiano maalum na Mwananchi yaliyofanyika ofisini kwake jijini Dar es Salaam, ambako alisema anadhani bado wapinzani hawajatumia njia zote katika kukabiliana na Rais John Magufuli. Shule ya 6 yaungua moto Arusha ndani ya miezi miwili. Watu wasiojulikana wamechoma ofisi ya mkuu wa shule ya sekondari Winning Spirit ya Arusha na kufanya idadi ya shule zilizochomwa moto ndani ya miezi miwili mkoani Arusha kufikia 6. Shule nyingine zilizopata mkasa huo ni sekondari ya Mlangiri, Longido, Nanja, Ole Sokoine na Lowassa. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo alisema jana kuwa tukio hilo lilitokea saa 7 usiku na kwamba taarifa za kiintelijensia zinaeleza kuwa kuna kundi la watu linalofadhili watu wanaofanya uhalifu huo. Alisema jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa kina kubaini mtandao huo na kuchukua hatua za kisheria. Tukimalizia habari nyingine katika ukurasa wa 6 nasema ATCL watangaza kuajiri wafanyakazi wapya 28 baada ya serikali kuagiza ndege mbili Q400 zinazotarajiwa kuingia nchini hivi karibuni kutoka nchini Canada. Kampuni ya ndege Tanzania ATCL imetangaza ajira mpya 28, lengo likiwa ni kufufua kampuni hiyo. ATCL imetangaza nafasi hizo kwenye vyombo vya habari jana, likiwemo gazeti la Mwananchi, kwa kuwataka wenye sifa wajitokeze kuomba ili wachaguliwe. Nafasi hizo zilizotangazwa na ATCL ni marubani 4, wahandisi 6 na wahudumu 18. Na ni habari hizo zote ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika Lowassa asema tumejiandaa, ni habari.
Hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema wafuasi wa Profesa Lipumba kutua kwa msajili wa vyama, mke wa Mtanzania Leng'ara Olympic yafunguka, polisi wajinoa kukabili ukuta. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo nasema UVCCM yatangaza maandamano, na katika michezo kuna habari inayosema Vieira mtaka Arsene Wenger kufanya usajili. Na ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma zaidi katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira nalo katika ukurasa wa mbele limeandika polisi wasema tumeanza kuvunja ukuta, fulana 200 za kamatwa, utii wa sheria wasisitizwa, Sheikh Mkuda amuunga mkono Dr. Magufuli. Habari nyingine inasema asasi zinazoshabikia ushoga kuwajibishwa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. CUF ya mtosa Lipumba wamzungumzia chanzo cha vurugu ukumbini. Lakini pia kuna habari inasema waziri asema wajawazito, watoto, wazee wapewe tiba vipimo bure. UVCCM nao kuingia mtaani kwa maandamano ya amani. Na katika michezo kuna habari inasema Samatta aibeba Genk Ubelgiji. Lakini pia tukiangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nalo katika ukurasa wake mbele limeandika UVCCM wa muasi Magufuli watangaza maandamano, mikutano ya hadhara nchi nzima, polisi wanasa sare za ukuta, Lowassa apigilia msumari. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine kuna habari inasema bado hali tete CUF, Mtatiro watuhumu polisi kumbeba Profesa Lipumba. Habari nyingine inasema shule ya sita ya ungua Arusha, ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 6. Mbunge Tanga kotini kwa uchochezi, mkurugenzi NIDA wenzake waomba dhamana. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Mtanzania wa Olympic apongezwa. Tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika mabilioni ya Rais Magufuli yaiva zitatolewa kwa mfumo wa mfuko wa mzunguko, NEEC yaonya kuwepo kwa utapeli wa asasi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema wauawa katika mapambano na polisi, anayeuza fulana za uchochezi anaswa. Tukiangalia habari nyingine pia inasema tutasema wafanyakazi ungeni mkono kuhamia Dodoma. Mbunge kizimbani, inasema mbunge jimbo la Tanga Musa Mbaruku amefikishwa kotini kwa tuhuma za uchochezi. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 4 inasema serikali inazichunguza asasi za kiraia zenye mwelekeo wa kuunga mkono ushoga na ndoa za jinsia moja. Na katika michezo kuna habari ambayo imeandikwa kocha Hans van Pluijm amesema ingawa ametolewa michuano ya CUF wanalenga kuweka rekodi leo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na gazeti la Uhuru ukweli na Daima, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika CUF yamegeuka, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. UVCCM kuandamana nchi nzima Agosti 31, lengo ni kupongeza utendaji wa Rais Magufuli. Habari nyingine inasema JPM apokea taarifa ujenzi wa kiwanda cha gesi Lindi, vigogo NIDA waomba dhamana mahakama kuu. Lakini pia kuna habari inasema Mwakyembe azionya asasi za kiraia, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4, na zote hizo ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Na leo katika magazeti ya udaku tuna gazeti la filamu na gazeti la Wazi, ambapo kama mnavyoliona gazeti la filamu katika ukurasa wake wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma, lakini pia gazeti la Wazi katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti leo limeandika krosi za Simba, mtalala na viatu. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Manji afanya mambo, wasusia shamba la bibi, ni habari ambayo inaweza kuendelea katika ukurasa wa pili. Beki Simba Sport Club ilivyoanguka. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Mourinho anoa kisu. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema mzee unazingua, Vieira mlalamikia Wenger atoa onyo. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika vifaa saba hatari Simba Sport Club. Habari nyingine nasema Yanga yaibuka na bonge la idea, ikibamba tu wa Mbeya lazima wakimbie jiji. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine nasema dalali awatafuta ubaya Yanga, Vieira awaponda wachezaji Arsenal. Lakini tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Samatta Simbu atabiriwa makubwa, Yanga apangua kikosi Azam. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Zidane akunwa na kiwango cha Bale. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari ambayo inasema ni goigoi Vieira waponda wachezaji Arsenal, Klopp kutorejea soko la usajili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Zidane akunwa na kiwango cha Bale. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo natufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uweze kupata habari mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hiyo. Lakini pia tuna kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini Vodacom bado inaendelea na promotion yao ya Kamata Mpunga. Mtongo wa nguvu unaweza kujishindia kila siku milioni 1, lakini pia kuna 500,000, milioni 5 mpaka milioni 20. Kazi yako mtongo wa nguvu ni kuandika tu neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi tu kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Super.